Jumatano tulivu kabisa tarehe 22 mwezi wa kwanza 2020. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Daula Samatta Villa ni kufuru. Kocha Simba anasa mbinu za mwadui. Na habari nyingine nasema mtandao jana akaunti yao ya Instagram ilikuwa imefikisha wafuasi 607,000, haoni Aston Villa. Habari nyingine nasema Guardiola haihofii Liverpool. Ushindi waipa mzuka Tanzanite. Na habari nyingine nasema Mkwasa afunguka suala la wachezaji. Umekuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari na gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa nasema Mbwana Samatta ahidi makubwa Aston Villa. Watanzania wamtumia salamu za pongezi. Shilole afunguka kugombea ubunge Igunga. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema tambo za tawala mechi ya Singida United Yanga. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema Samatta asaini miaka 4 Villa. Yanga kumaliza unyonge kwa Singida United leo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Idris asema Samatta ameniongezea safari za Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Samatta asema Aston Villa haitashuka daraja. Hapa kuna rekodi za Mbwana Samatta akiwa Simba, TP Mazembe na Aston Villa na jumla magoli ambayo alifunga katika timu zake hizo ambazo alichezea. Crystal Palace yamzibia Zaha na Man United yampandia dau Dembele. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Samatta apongezwa kila kona nchini. Yanga majeruhi kuikabili Singida leo. Diamond asema Aston Villa ndio habari ya mjini. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kiwango Simba Sports Club cha Mkuna Senzo. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Samatta apewa zigo kubwa, asema haina kufeli. Mwakyembe amtabiria kuwa Messi. TFF Simba Yanga watoa neno. Mbelgiji Yanga ajifutua Singida. Lampard amtaja Cavani Chelsea. Na tukichana magazeti yao, basi gazeti moja la udaku ni gazeti Risasi likipambwa na habari kubwa inasema kada CCM auawa kisa shilingi 200. Diana atamani kuwa mama mwaka 2020. Stamina mabeste hamkujifunza kwa kilia. Na upande wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema wimbo wake mpya Hamo matatani tena. Mr Nice amkalia kooni, meneja wa Hamo afunguka. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema madai ya ndoa yake kuvunjika, Flaviana Matata atoa povu. Basi gazeti hili ndilo linalotimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 22 mwezi wa kwanza 2020. Basi kabla kuondoka, tazame katuni moja tu iliyopo katika magazeti haya ya michezo, na ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba yupo na rafiki yake anamwambia, watu wa Bongo bwana sijui wana matatizo gani da. Jamaa anamuuliza kuna nini? Anasema jana tena watu wametoa betri. Jamaa akasema du, wamekufa wangapi? Mzee Baba anamwambia hakufa mtu, nimempelekea simu fundi aitengeneze, yeye akaitoa betri. Jamaa kabaki tu anashangaa, alitegemea ni kama mambo yale ya Morogoro kwamba mtu anachomoa betri mafuta yanalipuka, basi watu wanaungua. Basi gazeti hili na katuni hii ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.